Hali gani mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania? Bila shaka huyu Mungu tunayemwabudu amekuweka mzima, amekubariki, kupatia afya, umeweza kufungua television na redio yako ili kusikiliza baraka wa nyimbo siku ya leo. Napenda kukaribisha sana katika kipindi chetu cha siku ya leo, kipindi cha Tuimbe Pamoja, kipindi ambacho kinatubariki kwa nyimbo, napata neno la Mungu kupitia kwa nyimbo za kwaya mbalimbali, na kukaribisha bila shaka hata siku ya leo unaenda kupata mbaraka ule ambao unautarajia na ule ambao umekuwa unapata kila siku. Mtazamaji, kipindi hiki ni baraka kwa watu wengi sana katika dunia. Kila unapokwenda ndani na nje ya nchi, watu wanabarikiwa na kwaya nzuri ambazo zinatubariki siku ya bariki wiki hata wiki. Nikukaribishe sana. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuendelea na safari ya nyimbo, napata neno la uzima. Leo na mafungu ambayo yamenivuta sana. Napenda kushiriki na wewe. Natia moyo kile ambacho Yesu amekifanya kwa maisha yetu. Kitu ambacho Wakristo wengi hawakielewi ni ule ukombozi tulio nao kupitia kwa Yesu Kristo. Soma Yohana ile sura ya 3 fungu la 16 na kuendelea, anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima milele. Fungu la 17 anasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Fungu la 18 anasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakumwamini mwana pekee wa Mungu. Na hukumu yenyewe ni kwamba nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu. Mafungu ya nguvu, mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Mungu anasema Yesu hakutumwa kuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Anayemwamini Yesu Kristo hahukumiwi. Haya ndio maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu chukua kama yalivyo. Anayemwamini Yesu anasema yeye mwenyewe hahukumiwi, lakini ambaye hatamwamini atahukumiwa. Nuru imekuja, tuamini hilo. Ukisoma fungu lingine la Warumi 8 fungu la kwanza mpaka la pili, Paulo anasema maneno yafuatayo: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maneno ya nguvu. Hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Yesu Kristo. Maana yake nini? Siku ya 10 itakapofika, tajwa jina lako, Yesu anasimama mbele, anambia Baba, damu yangu inahusika, unapita. Ndio maana kwamba sisi hatuhukumiwi tena. Usoma tena fungu nyingine katika Yohana 5 fungu la 24, anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye alinipeleka, ana uzima wa milele, haingii wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Ahadi ya ajabu sana. Je, unaamini? Anasema tukiamini maneno yake na kumwamini aliyempeleka, aliyemtuma, tunao uzima wa milele. Inachukua kuamini tu ili upate uzima wa milele. Na umepita kutoka hukumuni, umeingia uzimani. Ahadi za ajabu sana.
Nacho kutia moyo, endelea kumwamini Yesu. Simama katika imani. Simama katika imani, na yeye ameahidi uzima wa milele. Na wewe kama hujampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, mpokee leo, uingie katika jamii ya watu waliobarikiwa wanaokwenda mbinguni. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante sana kwa siku hii ya leo. Leo umetukumbusha kwamba sisi tu wana wako. Kama tu wana wako, tumepita kutoka hukumuni, tumeingia uzimani. Tunapobarikiwa nyimbo za siku ya leo, hebu ikawe tafakari ya msikilizaji na mtazamaji, tujue kwamba tumeokolewa, tumekombolewa, tumeachwa huru. Basi Mungu tunakuomba uwe pamoja na sisi, Roho wako azungumze na msikilizaji na mtazamaji. Nyimbo za siku ya leo zikafanya badiliko kubwa katika maisha ya watu. Naomba haya kwenye Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Basi mpendwa mtazamaji, baada ya maneno hayo, tuanze sasa safari ya nyimbo ya siku ya leo. Siku ya leo tunabarikiwa na vijana hawa. Vijana kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Sanawari katika jiji la Arusha. Natubariki na nyimbo zao nzuri ambazo zimejaa ujumbe mzito. Zimeimbwa vizuri, zimejaa ujumbe mzito. Na mimi singependa kupoteza muda mwingi, tuanze kubarikiwa siku ya leo. Wimbo wa kwanza unasema, shangwe tutakapoingia malango ya mbinguni, Yesu atatukaribisha, atatuambia karibuni, shangwe. Halafu wimbo wa pili unasema, safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani ilikuwa ngumu, bahari ya Shamu iligawanyika, wakapita. Maajabu makuu. Mungu anasema niliwatoa kwa mkono wa nguvu. Mtazamaji, tuanze safari ya nyimbo siku ya leo.
Tutakapoingia malango ya mbinguni, Yesu atatukaribisha, atasema poleni wanangu, kwa safari ndefu ya ukombozi. Taji zetu tutaziweka miguuni pake, taji zetu tutaziweka miguuni pake. Tutakapoingia malango ya mbinguni, Yesu atatukaribisha, atasema poleni wanangu, kwa safari ndefu ya ukombozi. Taji zetu tutaziweka miguuni pake, taji zetu tutaziweka miguuni pake. Shangwe, shangwe juu mbinguni, Mwana-kondoo aliyechinjwa kwa dhambi za ulimwengu. Shangwe, shangwe juu mbinguni, Mwana-kondoo aliyechinjwa kwa dhambi za ulimwengu. Tutawaona ndugu waliotangulia, Musa, Eliya na Enoki. Tutapapasa mikono ya Yesu, tuone makovu ya misumari. Atatusimulia kisa cha wokovu wetu, atatusimulia kisa cha wokovu wetu. Tutawaona ndugu waliotangulia, Musa, Eliya na Enoki. Tutapapasa mikono ya Yesu, tuone makovu ya misumari. Atatusimulia kisa cha wokovu wetu, Atatusimulia kisa cha wokovu wetu. Shangwe, shangwe, juu mbinguni, Mwana-Kondoo aliyechinjwa kwa dhambi za ulimwengu. Shangwe, shangwe, juu mbinguni, Mwana-Kondoo aliyechinjwa kwa dhambi za ulimwengu. Shangwe, shangwe, juu mbinguni, Mwana-Kondoo aliyechinjwa kwa dhambi za ulimwengu. Shangwe, shangwe, juu mbinguni. Shangwe, shangwe, juu mbinguni. Shangwe, shangwe. Safari ya Waisraeli toka Misri na kwenda Kanani, mbele bahari, nyuma majeshi, kulia na kushoto milima. Safari ya Waisraeli toka Misri na kwenda Kanani, mbele bahari, nyuma majeshi, kulia na kushoto milima. Ndipo Musa katazama mbinguni, kamuuliza Mungu, nifanye nini? Nyosha fimbo yako juu ya bahari. Barabara ikapatikana, Israeli wakapita salama. Nyosha fimbo yako juu ya bahari. Barabara ikapatikana, Israeli wakapita salama. Ndipo Musa katazama mbinguni, kamuuliza Mungu, nifanye nini? Nyosha fimbo yako juu ya bahari. Barabara ikapatikana, Israeli wakapita salama. Nyosha fimbo yako juu ya bahari. Barabara ikapatikana, Israeli wakapita salama. Walipofika ng'ambo ya pili, waliimba na kumsifu Mungu. Ona farasi na wapanda farasi, wote wamezama baharini. Walipofika ng'ambo ya pili, waliimba na kumsifu Mungu. Ona farasi na wapanda farasi, wote wamezama baharini. Ndipo Musa katazama mbinguni, kamuuliza Mungu, nifanye nini? Nyosha fimbo yako juu ya bahari. Barabara ikapatikana, Israeli wakapita salama. Nyosha fimbo yako juu ya bahari. Barabara ikapatikana, Israeli wakapita salama. Ndipo Musa katazama mbinguni, kamuuliza Mungu, nifanye nini? Nyosha fimbo yako juu ya bahari. Barabara ikapatikana, Israeli wakapita salama. Nyosha fimbo yako juu ya bahari. Barabara ikapatikana, Israeli wakapita salama. Bwana amepigana na jeshi kubwa la Farao, sisi tunanyamaza kimya, hatutamwona tena Farao.
Amepigana na jeshi kubwa la Farao, sisi tunanyamaza kimya, hatutamwona tena Farao. Bwana amepigana na jeshi kubwa la Farao, sisi tunanyamaza kimya, hatutamwona tena Farao. Bwana amepigana na jeshi kubwa la Farao, sisi tunanyamaza kimya, hatutamwona tena Farao. Bwana amepigana na jeshi kubwa la Farao, sisi tunanyamaza kimya, hatutamwona tena Farao.
Sasa na waimbaji kwa nyimbo hizo. Mtazamaji, safari hii ya kwenda Kanaani inahitaji imani kubwa, lakini Mungu yupo nasi. Magumu yote ameahidi atayarahisisha. Inachukua imani kufika pale, kuwa na imani. Basi wanaendelea tena kutuimbia nyimbo mbili mfululizo. Wa kwanza wanasema, mwenzangu tafakari gharama ya ukombozi baada ya anguko. Mpendwa mtazamaji, ni kisa cha ukombozi, namna ambavyo Yesu aligharamia, akachukua adhabu yetu. Isaya anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa mabegani mwake. Waimbaji wanakuambia katika wimbo huu. Alafu wimbo utakaofuatia unasema, giza linapotanda na kufunga sana, ujue kwamba pambazuko ni karibu. Waimbaji karibuni. Mtazamaji, endelea kubarikiwa.
Mwenzangu tafakari gharama ya ukombozi tulopewa na Mungu baada ya anguko dhambi. Kwa upendo wa Yesu kaacha enzi juu mbinguni, akashuka duniani ili atukomboe. Mwenzangu tafakari gharama ya ukombozi tulopewa na Mungu baada ya anguko dhambi. Kwa upendo wa Yesu kaacha enzi juu mbinguni, akashuka duniani ili atukomboe. Nalikuja duniani niwatoe toka katika shimo la dhambi, kila aniaminiye asipotee, awe na uzima wa milele. Nalikuja duniani niwatoe toka katika shimo la dhambi, kila aniaminiye asipotee, awe na uzima wa milele. Kwa sauti ya pole Yesu abisha mlangoni, atakayesikia na kufungua mlango wao ataingia kwake na kukaa pamoja naye, watakula watakunywa pamoja naye. Kwa sauti ya Abisha mlangoni, atakayesikia na kufungua mlango wa moyo ataingia kwake na kukaa pamoja naye, watakula watakunywa pamoja naye. Nalikuja duniani niwatoe toka katika shimo la dhambi, kila aniaminiye asipotee, awe na uzima wa milele. Nalikuja duniani niwatoe toka katika shimo la dhambi, kila aniaminiye asipotee, awe na uzima wa milele. Nalikuja duniani niwatoe toka katika shimo la dhambi, kila aniaminiye asipotee, awe na uzima wa milele. Giza linapotanda na kufunga sana, ujue pambazuko li karibu. Mfalme wa wafalme anakuja, nalo jeshi la malaika pamoja naye. Giza linapotanda na kufunga sana, ujue pambazuko li karibu. Mfalme wa wafalme anakuja, nalo jeshi la malaika pamoja naye. Anakuja na ujira mkononi mwake, walio wake watamtambua. Acha kusita sita katika giza, kitambo kidogo tufike kwetu. Anakuja na ujira mkononi mwake, walio wake watamtambua. Acha kusita sita katika giza, kitambo kidogo tufike kwetu. Matukio mengi yatokeayo huashiria mwisho wa nyakati. Tuonapo hayo tuchangamke, tusilale, parapanda ikaribu sana. Matukio mengi yatokeayo huashiria mwisho wa nyakati. Tuonapo hayo tuchangamke, tusilale, parapanda ikaribu sana. Anakuja na ujira mkononi mwake, walio wake watamtambua. Acha kusita sita katika giza, kitambo kidogo tufike kwetu. Anakuja na ujira mkononi mwake, walio wake watamtambua. Acha kusita sita katika giza, kitambo kidogo tufike kwetu. Anakuja na ujira mkononi mwake, walio wake watamtambua. Acha kusita sita katika giza, kitambo kidogo tufike kwetu.
Sasa na waimbaji kwa nyimbo hizo nzuri. Mpendwa mtazamaji, wimbo wa pili huwa unanibariki sana. Giza linatanda usiku, na ukiona giza imekuwa nene ujue asubuhi inakaribia. Soma katika Zaburi 30 fungu la 5 anasema, huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Jipe moyo, changamoto za maisha zikikukaba, usikate tamaa.
Asubuhi inakaribia. Mpendwa mtazamaji, kama ndio na kwanza unajiunga na television yako na radio yako, hapo ni Hope Channel na AWR Tanzania, na kipindi Tuimbe Pamoja, kipindi ambacho kimetubariki kwa nyimbo mbalimbali. Basi napenda kukutia moyo, baki pamoja na sisi. Tunakwenda kumsikiliza kwanza mwalimu wa kwaya hii ya vijana Sanawari, atuambie vijana wamejikusanyaje wakafanikiwa namna hii kufanya kazi ya Mungu, na changamoto wanazopitia na mafanikio yao, ni mipango yao ya baadaye. Mtazamaji, baki pamoja na sisi, mwalimu tupatie maelezo.
Mimi naitwa Mwalimu Steven Eltumaini Msemo kutoka katika kwaya hii ya Waadventista wa Sabato Sanawari, kwaya vijana. Kwaya yetu ilianzishwa mwaka 2015 na tulikuwa waimbaji wanne, wa PF wawili na walimu wa AY wawili, kwa sababu ilikuwa ni kwaya ya chama cha vijana. Na tuliendelea hivyo tukaanzisha kwaya, na lengo hasa lililofanya tuanzishe ni kwa sababu nilipochaguliwa kuwa kiongozi wa idara ya vijana hatukuwa na wanachama wa kutosha katika idara, ilikuwa imelala kidogo. Kwa hivyo tukakaa na wenzangu tukashauriana ya kwamba tuweze kuanzisha kwaya ili kuwavuta vijana wengi katika kundi. Na ndipo tulikaa na mwenzangu mmoja ambaye naye tuko hapa naye, tukaanzisha kwaya, japo ilikuwa watu wachache, lakini kapata kibali, hatimaye ukawa ndio mwanzo wa safari hiyo mpaka leo. Na kutoka kwa watu hao wanne, leo tuko takriban watu 35 waliko active. Lakini wale watano watano wanasua. Kwa hiyo tuko kwenye 40 hivi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunayaona mafanikio ya njozi tuliyoitamani. Na mipango yetu mikubwa, kakati mkubwa zaidi ni kupeleka injili kila kona ya dunia kwa ajili ya watu kuokolewa. Lakini kutumia nguvu kazi ya vijana, kwa sababu ndio Biblia imesema wana nguvu. Kwa hivyo tukiwa nao tuna uwezo wa kuruka milima na mabonde kupeleka neno la Mungu katika ulimwengu. Na mpango wetu mkubwa tulio nao kwa sasa ni kujitahidi kwa nyimbo hizi ambazo mmezisikia kuingia katika santuri muonekano kwa ajili ya kufika maeneo mbalimbali kwa ajili ya uongoaji wa roho katika ulimwengu. Na mkakati wetu wa pili ni kuhakikisha kila kijana aliyeko ndani ya kanisa anatumia kipawa na karama Mungu aliyomjalia kwa namna awezavyo kwa ajili ya kupeleka injili, awe mdogo wa chama cha wavumbuzi mpaka yule mkubwa kabisa wa chama cha vijana, kuhakikisha anaingia kazini kwa ajili ya utume. Vijana wengi huwa wanavutiwa sana na uimbaji. Na ndio maana tulipoanzisha kwaya hii waliongezeka kwa kasi, kwa sababu kutoka 2015 watu wanne, mwaka uliofuata walikuwa takriban watu 13. Kwa hiyo ni jinsi gani wanapenda uimbaji. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuboresha uimbaji wetu ili kuwavuta waje, na wanapokuja tunawaingiza katika madarasa na mpango kazi wa kumhusisha kila aliyeko kwa ajili ya utume ambao ndio wito wetu mkuu na kipaumbele chetu cha kanisa. Kwa mawasiliano zaidi, endapo mtavutiwa na nyimbo hizi, zinapatikana katika YouTube ya kanisa Sanawari SDA Church. Lakini si muda mrefu tutafungua ya vijana ambayo taratibu ziko ukingoni zaidi. Ama kwa mawasiliano zaidi wanaweza kuwasiliana na mimi mwalimu wa kwaya kwa namba ya Voda 0758 93 16 16, 0758 93 16 16. Tunajua kuna watu wengi wako Dar es Salaam na maeneo mengine, huenda akawa wanatumia Tigo. Nambari ya Tigo ni 0712 93 16 16, 0712 93 16 16. Ukinipata hapo tutapeana maelekezo mengine, iwe ni kwenda kwenye makambi au mialiko mingine kufanya kazi ya Mungu ama kazi zetu, tutawasiliana. Asante na karibuni.
Amina.
Sasa na mwalimu kwa kutupatia maelezo hayo. Mpendwa mtazamaji, waimbaji wa vijana hawa, mimi huwa navutwa sana na vijana wanapojitoa kazi ya Mungu. Vijana wengi wako mitaani na hawana mwelekeo, lakini ukiona vijana wanajitoa kazi ya Mungu, wanataka kutiwa moyo, kusaidiwa. Nataka tuwaombee vijana hawa, Mungu aendelee kuwaimarisha, aendelee kumfanyia Mungu kazi mpaka atakapokuja. Tuendelee na nyimbo sasa. Wanakuja na nyimbo mbili mfululizo. Wa kwanza unasema, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, yatupasa kuitunza kwa utukufu wa Mungu. Halafu wimbo utakaofuatia unasema, nitaimba mimi, nitaimba sana nikifika mbinguni, nitaimba nao malaika. Mtazamaji, niseme mengi, tuache nyimbo zijieleze. Endelea na safari hii.
Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, yatupasa kuitunza kwa utukufu wa Mungu.
Sote ndugu,
Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, yatupasa kuitunza kwa utukufu wa Mungu.
sote ndugu,
Tunapokula au tunapokunywa, tumtangulizeni Mungu mbele, tuyatende yote kwa utakatifu, tumtukuze Mwokozi. Tunapokula au tunapokunywa, tumtangulizeni Mungu mbele, tuyatende yote kwa utakatifu, tumtukuze Mwokozi. Basi tutoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu.
iliyo tena na
Basi tutoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu.
iliyo tena na.
Tunapokula au tunapokunywa, tumtangulizeni Mungu mbele, tuyatende yote kwa utakatifu, tumtukuze Mwokozi. Tunapokula au tunapokunywa, tumtangulizeni Mungu mbele, tuyatende yote kwa utakatifu, tumtukuze Mwokozi. Tunapokula au tunapokunywa, tumtangulizeni Mungu mbele, tuyatende yote kwa utakatifu, tumtukuze Mwokozi. Nitaimba mimi, nitaimba, nitaimba sana, nitaimba nikifika mbinguni, nitaimba nao malaika, nitaimba, nitaimba mimi, nitaimba, nitaimba sana, nitaimba nikifika mbinguni, nitaimba nao malaika, nitaimba.
Kule juu mbinguni tutakutana na wapendwa wetu, tulotengana, tutavikwa mili ya kutokufa, tuishi milele naye Yesu. Minaimba
Nitaimba mimi, nitaimba, nitaimba sana, nitaimba nikifika mbinguni, nitaimba nao malaika, nitaimba, nitaimba mimi, nitaimba, nitaimba sana, nitaimba nikifika mbinguni, nitaimba nao malaika, nitaimba.
mimi, nitaimba sana nikifika juu mbinguni, nitaimba kweli, nitaimba kweli, nitaimba mimi juu kwa Baba, nikifika mimi nitaimba
Tukifika mbinguni kwa Baba yetu, tutashangilia na Yesu. Hakuna huzuni wala kifo, tutaimba nyimbo milele zote.
Tutaimba, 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 tutaimba tukifika mbinguni, tutaimba, tutaimba, imba, imba.
Imba, haleluya, oh, tukifika kwa Baba, kweli,
Tutaimba sisi, tutaimba, tutaimba sana, tutaimba tukifika mbinguni, tutaimba nao malaika, tutaimba, tutaimba sisi, tutaimba, tutaimba sana, tutaimba tukifika mbinguni, tutaimba nao malaika, tutaimba, tutaimba sisi, tutaimba, tutaimba sana, tutaimba tukifika mbinguni, tutaimba nao malaika, tutaimba.
tutaimba, oh, tutaimba kweli, oh, tukifika juu, kweli, oh, tutaimba, tutaimba, oh, tutaimba kweli, oh, tukifika juu, kweli, oh, tutaimba, tutaimba, oh, tutaimba kweli, oh, tukifika juu, kweli.
Sana sana waimbaji kwa nyimbo hizo mbili. Mpendwa mtazamaji, siku inakuja hivi karibuni tutafika mbinguni. Inakuja siku tutafika mbinguni, na shughuli zote za duniani zitakoma, mahubiri yatakoma, uganga utakoma, lakini jambo ambalo litabakia limesimama ni sifa kwa Mungu. Taendelea kumsifu Mungu na kuimba milele zote zote. Jitayarisha tuwe pale. Asante waimbaji kwa nyimbo hizo. Nakwenda kutuimbia nyimbo mbili tena mfululizo. Kwanza unasema, napiga vita vya imani, nimalize mwendo salama, nifike juu mbinguni nimwone Yesu. Piga vita. Usijidhanie kwamba umefika tayari, ni mapambano. Shetani naye halali. Halafu wimbo utakaofuatia unasema, napenda tuelewe karama za Roho. Wengi manabii ukiwapima kwa neno wamepungua. Mtazamaji, tuende na baraka huu.
Napiga vita vya imani, nimalize mwendo salama, nifike juu mbinguni, nimuone Yesu.
Vya imani nimalize mwendo salama, nifike juu mbinguni nimuone Yesu. Jemedari wangu ametangulia, hakuna yeyote atakayenitenga naye. Yesu jemedari, Yesu jemedari, ni Yesu pekee. Yesu jemedari, Yesu jemedari, ni Yesu pekee. Jemedari wangu ametangulia, hakuna yeyote atakayenitenga naye. Yesu jemedari, Yesu jemedari, ni Yesu pekee. Yesu jemedari, Yesu jemedari, ni Yesu pekee. Japo vikwazo ni vingi, kamwe sitakata tamaa, wala sitarudi nyuma, ninasonga mbele. Japo vikwazo ni vingi, kamwe sitakata tamaa, wala sitarudi nyuma, ninasonga mbele. Jemedari wangu ametangulia, hakuna yeyote atakayenitenga naye. Yesu jemedari, Yesu jemedari, ni Yesu pekee. Yesu jemedari, Yesu jemedari, ni Yesu pekee. Jemedari wangu ametangulia, hakuna yeyote atakayenitenga naye. Yesu jemedari, Yesu jemedari, ni Yesu pekee. Yesu jemedari, Yesu jemedari, ni Yesu pekee. Jemedari wangu ametangulia, hakuna yeyote atakayenitenga naye. Yesu jemedari, Yesu jemedari, ni Yesu pekee. Yesu jemedari, Yesu jemedari, ni Yesu pekee. Napenda tuelewe habari ya karama za Roho, kwani nyakati hizi wametokea manabii wa uongo, kwani ukiwapima katika neno la Mungu wanaonekana wamepungua, kwani ukiwapima katika neno la Mungu wanaonekana wamepungua. Na waende kwa sheria na ushuhuda wa Biblia, kama hawaendi sawa sawa neno la Mungu lisemavyo, unabii wao kweli ni bure. Na waende kwa sheria na ushuhuda wa Biblia, kama hawaendi sawa sawa Ili tuweze kuwatambua manabii wa kweli au wale manabii wa uongo, kwani tusiposoma wengi watatudanganya, mwisho wake nasi tutapotea. Kwani tusiposoma wengi watatudanganya, mwisho wake nasi tutapotea. Na waende kwa sheria na ushuhuda wa Biblia, kama hawaendi sawa sawa neno la Mungu lisemavyo, unabii wao kweli ni bure. Na waende kwa sheria na ushuhuda wa Biblia, kama hawaendi sawa sawa neno la Mungu lisemavyo, unabii wao kweli ni bure. Na waende kwa sheria na ushuhuda wa Biblia, kama hawaendi sawa sawa neno la Mungu lisemavyo, unabii wao kweli ni bure.
Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji, wimbo wa mwisho wanaotuimbia vijana hawa unasema tumfanyie Bwana shangwe kuu dunia yote, tumtukuze yeye ndiye muumbaji. Mpendwa mtazamaji, tumfanyie Mungu shangwe, tumtukuze, tumsifu, yeye ndiye muumbaji. Popote pale ulipo, maisha yako yawe ya kumsifu Mungu na kumtukuza na kumshukuru kwa makubwa aliyokutendea. Usiwe mtovu wa shukrani kwa Mungu, na Mungu anadai kusifiwa. Anaposifiwa anafurahi. Basi mpendwa mtazamaji, na ndio tunaelekea mwisho wa kipindi chetu siku ya leo. Nikaribisha tena wiki ijayo sana wakati kama huu. Alika rafiki yako, ndugu yako, tuungane pamoja katika nyimbo za kwaya ambazo tutakutayarishia tena wiki ijayo. Na mimi sina la ziada siku ya leo, kama ilivyo ada. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Mathias Mavanza. Nikuaga kwa heri, tukutane wiki ijayo.
Tumfanyie Bwana shangwe kuu, dunia yote tumtukuze. Ndiye Mungu muumbaji, njoni nyote tumsifu na tumwabudu. Ndiye Mungu wa viumbe vyote. Tumfanyie Bwana shangwe kuu, dunia yote tumtukuze. Ndiye Mungu muumbaji, njoni nyote tumsifu na tumwabudu. Ndiye Mungu wa viumbe vyote. Mungu ni mkuu juu ya miungu yote. Njoni tumwabudu, tusujudu, tupige magoti mbele zake. Mungu ni mkuu juu ya miungu yote. Njoni tumwabudu, tusujudu, tupige magoti mbele zake. Tumfanyie Bwana shangwe kuu, dunia yote tumtukuze. Ndiye Mungu muumbaji, njoni nyote tumsifu na tumwabudu. Ndiye Mungu wa viumbe vyote. Tumfanyie Bwana shangwe kuu, Viumbe vyote. Kila mwenye pumzi amsifu Mungu, milimani, mabondeni, sauti za shangwe zisikike. Kila mwenye pumzi amsifu Mungu, milimani, mabondeni, sauti za shangwe zisikike. Tumfanyie Bwana shangwe kuu, dunia yote tumtukuze. Ndiye Mungu muumbaji, njoni nyote tumsifu na tumwabudu. Ndiye Mungu wa viumbe vyote. Tumfanyie Bwana shangwe kuu, dunia yote tumtukuze. Ndiye Mungu muumbaji, njoni nyote tumsifu na tumwabudu. Ndiye Mungu wa viumbe vyote. Tumfanyie Bwana shangwe